Mlikuwa mnamelemeta, mlikuwa mnacheka mpaka kicheko cha mwisho. Ghafla hamuelewani, ghafla hamuelewani. Kila mtu anamshangaa mwenzake. Unashangaa mwenzako ameshakengeuka, haonekani nyumbani, anarudi saa 11 za usiku, unafikiri ni yeye, sio yeye. Kuna nguvu ya kuzimu imemshikilia. Unafika mahali unakuta mama nyumbani amekuwa mkali mpaka watoto wanamkimbia. Usifikiri ni yeye, kuna nguvu ya kuzimu imemshikilia. Unafika mahali unahangaika huku na kule, hufanikiwi, lakini kumbe kuna nguvu ya kuzimu imekushikilia. Unashangaa wenzako wote wanapata kazi na elimu ni moja, lakini wewe hufanikiwi. Kila siku ni kuhangaika, ni kupeleka CV huku, ni kupeleka kule. Umepeleka CV zote, umekwenda kufanya interview, wamekwambia hata namba ya simu tutakuita, na wenzako ambao waliofeli wewe ukafaulu. Unashangaa wenzako wamekwenda kufanya kazi, wewe umeachwa pale pale. Unajishangaa, nina mkosi gani? Sio mkosi, kuna nguvu ya kuzimu imekushikilia. Unashangaa unafanya biashara, unaingia kwenye mikopo, unakopa mkopo benki hii, unahamisha, unakopa benki hii, unaingia kwenye mikopo hakuna, unaingia kwenye SACCOS hakuna, unaingia benki hakuna, unarudisha huku, unarudisha huku, unatoa huku, unarudisha huku, unaingiza huku, lakini hakuna, kila kitu kimekwama. Nataka nikwambie, sio tu ni nguvu ya kuzimu imekushikilia. Wenzako wanakuremote kule kuzimu. Inafika mahali watoto wako uliowazaa mwenyewe mnajibizana pale ndani, unafikiri mama na mtoto, unafikiri mmeolewa ndoa moja, mnavyojibizana. Inafika mahali mpaka unashangaa, unasema hivi, huyu ndio mtoto ndiye mtoa mimi kwenye tumbo? Na wengine wakina mama wamefika mahali wamesema, kama ndio wewe, kama ndio ulitoka kwenye tumbo hili, sasa tuone. Nataka nikwambie, wala unajisumbua, usijiapize. Nataka nikwambie, hujagundua tu, hiyo ni ameshikiliwa na nguvu ya kuzimu. Fika mahali baba na mama wanasaidiana, wanachapa mtoto, piga mtoto, haelewi wala hasikii wala haambiliki. Unapiga sasa ameshaharibu, unapiga kesho ameshaharibu, unapiga kesho kutwa ameshaondoka. Nataka nikwambie, unamuumiza tu. Hiyo ni nguvu ya kuzimu imemshikilia, wala sio yeye. Kuna roho ambalo limemvalisha, lile roho liko ndani yake, linamuendesha, ndilo linalompelekesha, linamwambia we fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo hata unavyompiga sio yeye, unamuumiza, unamuumiza. Inafika mahali unakuta kwenye ndoa mnakorofishana, ni kitu kidogo tu, kidogo sana. Siku moja nilifundisha hapo nikasema, wakati mwingine watu wamegombana mpaka ndoa zimevunjika. Dawa ya mswaki, dawa ya mswaki tu. Kuna mwingine huko ndani baba ni mstaarabu, mama sio mstaarabu, na kuonekana kwamba mama ni mstaarabu au baba sio mstaarabu ni nguvu ya kuzimu imeshikilia. Sasa baba anataka ukikamua ile dawa ya mswaki uanzie huku huku kwenye kitako, ukamue ndio ianze kwenda kule. Yeye anaona kwamba ndio mstaarabu, lakini mama akija hapo anakwamba analikata tu hapo, analikata hapa kokote kule, anaanzia analibinya tu, analibinya. Sasa linakuwa na minundu minundu, milima milima.